Chumvi yetu hii ni Iron 2 sulfate. Tunaiona hapa na muonekano huu ni light green, yani kijani mpauko chumvi yetu hii. Sasa hapa tunaangalia namna ya kuibadilisha kutoka kwenye chumvi yetu hii kutoka kwenye rangi ya kijani, tunataka tuibadilishe kuwa iron 3. Tunataka tuangalie mchakato mzima wa kuibadilisha kutoka kwenye iron 2 sulfate kuwa iron 3 sulfate. Na haya ni mahitaji ambayo tutayatumia. Hii ni chumvi yetu yenyewe. Kwanza kabisa tunaanza kuiweka chumvi yetu hii kwenye test tube. Tunaweka maji ili chumvi yetu iweze kudissolve kiasi fulani cha maji. Chumvi yetu iweze kudissolve. Tunataka tuhakikishe ni kweli ni iron 2, maana iron 2 huwa tunaiconfirm au tunaithibitisha kwa kutumia hii sodium hydroxide solution. Tutatumia kuthibitisha ni kweli ni iron 2, maana tukiweka hii sodium hydroxide ilithibitisha kuna iron 2, huwa inabadilisha rangi ya hii iron 2 kuleta rangi ya kijani mkolezo au dirty green. Tutaangalia hapa, tutaweka kiasi kidogo humu. Tutaweka hii, imeleta dirty green, mgando fulani umetokea humu wa kijani kijani sana, tunaona. Huu ni uthibitisho wa kwamba chumvi yetu ni iron 2. Lakini sasa tunaangalia namna ya kuibadilisha kuwa iron 3. Tunaanza procedure zetu. Tutaweka dilute sulfuric acid hii hapa, dilute, tunaweka humu kiasi kidogo, kisha tunaiboil, tunaenda kuichemsha. Wakati huo unachemka, tunachukua kiasi kidogo cha nitric acid drop, concentrated nitric acid, tunaweka drop kidogo. Wakati huo inaendelea kuchemka, tunaona unjano unatokea humu. Wakati huo kuna gesi ya nitrogen dioxide inaendelea kutoka, natoka. Tumeona unjano ambao umetokea humu ndani. Unjano ambao umetokea humu ndani, hii ni iron 3 sulfate ambayo tumeitengeneza humu ndani. Na chumvi yetu hii ya iron 3 inakuwa na muonekano huu wa njano. Tunaiona tengeneza hapa iron 3. Na ukiendelea kuchemsha tunaona hewa ya nitrogen dioxide inakuwa inatoka. Hii inamaanisha kwamba hii nitric acid ambayo tumeiweka humu, ile nitric acid ambayo tuliweka vitone vitone humu ndani, ili isababisha ile iron 3, ile iron 2 kulose electron ikawa oxidize. Ilipokuwa oxidize ikatengeneza iron 3, ambayo iron 3 ile sulfate ndio hii imefomika, ambayo yenyewe ile nitric acid ambayo tumeiweka ikawa reduced kutengeneza nitrogen dioxide gas ambayo tuliona yenyewe ni mvuke wa brown ulikuwa unatoka, unaona ile nitrogen dioxide. Tayari hii chumvi yetu tumepata hapa, hii ni iron 3, hii ni iron 3 sulfate ambayo tunaiona hapa, ambayo tayari tumeshaitengeneza hapa. Sasa tunataka tuhakiki ni kweli ni yenyewe iron 3. Tutatumia reagent ile ile au solution ile ile ambayo tulitumia kuconfirm uwepo wa iron 2 ambao tuliona rangi ikabadilika ikaleta ukijani huu. Tunataka tuhakiki na hii tulioiform, je, italeta rangi ipi? Tutaona.
Ili tambulike ni Iron 3, tutakapoweka hii huwa inabadilisha rangi, inaleta reddish brown, rangi fulani nyekundu ya brown itafomika humu ndani, itafomika ndani. Tutaka tuhakiki tuone, tutaweka kwenye test tube yetu hii kiasi kidogo, kisha tutaweka hii sodium hydroxide kama reagent inatumika kuthibitisha. Tunaiona reddish brown imeweza kufomika humu ndani, imetengeneza kalingu kwa juu. Hii inathibitisha tayari solution yetu ambayo tumeitengeneza au chumvi yetu ambayo tumeitengeneza hapa, hii ni Iron 3. Tunaona hapa badiliko ambalo limeweza kutokea humu ndani ya test tube. Kwa hizi ni njia za